E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na timu Hamisa Mobetto kupitia peji ya Mtumbua Majipu wameweza bwana kutia neno kuhusiana na ishu ya Wema Sepetu kuweza kuitwa kwenye ofisi za bodi ya filamu kwa ajili ya mahojiano juu ya nguo ambayo alivaa siku ya juzi kwenye tukio la Gigy Money, nguo ambayo bodi ya filamu inasema ilikuwa sio ya kimaadili. So hapa kwanza wamempost Wema Sepetu na kuja na kusema kwamba Chitende ameitwa na bodi ya filamu kisa ile nguo ya neti. Anasema ila Tanzania jamani, nguo kama zile sikina Gigy Money wanavaga kila siku, yani mastaa karibia wengi wanavaga nguo kama zile. Anasema halafu hata sijaona maajabu ya ile nguo. Anasema kwamba au mimi ndo Mnyamwezi sana. Du, anasema mimi nimeshangaa sana ise. So huyu hapa yeye anasema kwamba ameshangaa sana kwa sababu nguo kama zile anadai kwamba watu wasanii kibao wanavaga kila siku. Huyu akaja akasema kwa kosa gani, mbona nguo jamani alivaa tu na kwamba na haikuwa na dosari yoyote au makalio kushuka ndo ilikuwa ni shida. Eti makalio kushuka. Yakasema pia kwamba mbona Gigy Money hajaitwa kwa mwasisi. Huyu akaja akasema pia kwamba aitwe mara ngapi huyo ameshamchoka, kwa sababu kwamba labda ameona Gigy Money ni ameshindikana. Huyu akasema kwamba kumbuka, yuko kwenye kampeni kule kwa kipindi hiki ataharibu brand ya chama. Okay. So huyu hapa anasema kwamba Wema Sepetu labda ameitwa kwa sababu yuko kwenye kampeni ya CCM. Kwa hivyo huyu hapa anasema labda wameona ataharibu brand ya chama. Kwa sababu kwamba ipo hivi, mtoto aloharibika huwa tunamwachaga tu, ila tukiona mtoto mstaarabu anaanza kuiga ya yule mwingine, tunamshika, tunamchapa vibaya mno, kwa sauti ya Ahmed Ali. So huyu hapa anasema Wema Sepetu. By the way, hii ndo comment ambayo watu wengi naona wanazungumza vitu kama hivi kwamba Wema Sepetu ni mtu ambaye alikuwa anaonekana ni mstaarabu nini, haya mambo ya kuvaa uchi sio vitu vyake. Kwa hivyo wanapoona kwamba Wema Sepetu naye ameanza kuvaa uchi, manake lazima waitwe wamshauri kwamba anatakiwa asifanye hivyo. Yakasema pia kwamba mimi nimeshangaa sana kina Gigy Money si wanakaaga uchi kabisa. Yakasema kwamba achana na Gigy Money, Nicole sio msanii wa filamu. Yakasema pia kwamba huyo aamue kimoja, mara yupo kwenye kampeni mazuri ya mama, mazuri ya mama, halafu yeye akifanya vile anaharibu image na hisi, so ndio maana wameamua kumuita. Huyu akaja akasema Wema ni kioo cha jamii, lazima arekebishwe, hapo wengine hawana impact yoyote hapa Tanzania na nje ya nchi. Kwa sababu kwamba huyu Wema nyota yake jamani ni kali, wakifanya wengine wala hawasikiki kabisa, ila afanye Wema. Huyu akaja akasema kwamba mbona hata Nandy jamani alivaa ile nguo kwenye wimbo wake na wa No Stress na hawakumuona ama. Anasema kwamba waache bwana watu na maisha yao. Sasa kwamba Chitende aungane na Dazumaridi na Tundu Lissu wote wanadamu za kunguni maskini. Kwa sababu kwamba mbona Kajala Masanja hawamuhitaji. Anasema kwamba kazi jamani, mtu asiishi maisha yake. Yakasema kwamba hawajazoea kumuona vile, lazima washtuke. Kwa sababu kwamba shida sio nguo, shida ni aliyevaa. Kwa sababu kwamba nashangaa wamemuita nini? Wanapenda kumwandama kweli kweli. So watu wanasema kwamba shida sio nguo, bali shida ni aliyeivaa nguo.